Naam, ndugu wapenzi watazamaji, e bwana, leo karibu tena kwenye series yetu ya Jua Kali ambayo wengi tunaipenda na kuifuatilia. Leo kwenye tamthilia hii tunapata kuona kwamba Maria akiwa na mdogo wake, lakini leo tunaona kwamba mdogo wake akiwa anamwambia kwamba umevunja simu, umepata hasara kwenye simu, lakini umepona kwenye masuala mengine, maana usingefanya hivyo ingekuwa sio poa na mambo hayo yangeharibika. Lakini pia tunaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwamba anaitwa Maria, yeye pia alisema da, sio poa, maana kilichotokea na mimi kama sio kufanya vile hii ndoa ilikuwa inavunjika. Je, unadhani kwamba watu wawili hawa ambao wanapanga haya mambo? Lakini pia tunajua kwamba kwenye series iliyopita Frank alimwambia mdogo wake wa Maria kwamba anampenda sana na ana mapenzi ya dhati kwa Maria, yaani alichopewa Frank kinazidi kumchanganya na kumfanya Frank asahau yote aliyopita. Na pia tunajua kwamba kwenye series hii ambayo wengi tunaifuatilia, tunajua kwamba mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas amekuwa akichangia sana kuharibu mapenzi ya watu wawili hao ambao ni Frank na Maria, lakini leo tunaona kwamba mapenzi yao yamezidi kuwa mbashara, yaani yamenoga balaa. Lakini huku pia tunapata kumuona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Naila. Leo Naila tunaona kwamba akiwa na bibi yake ametulia kitandani. Tunajua kwamba bibi huyu alipewa sumu, yaani poison, ambayo poison hiyo tunaona kwamba inazidi kumuasili, na bibi huyu tunaona kwamba anazidi kukohoa, yaani hali yake inazidi kuwa sio nzuri. Leo tunaona kwamba Bimdashi ambaye tunamjua kwa jina la Naila, leo Naila akiwa ametulia kitandani, na tunaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Madam Simba, yaani kwa jina lingine tunamjua kwamba anaitwa Mamdogo, leo alikuwa anaambiwa kwamba bibi leo amekohoa sana na hali yake sio nzuri. Lakini mwanamama huyu tunajua kwamba yeye ndio chanzo cha kila kitu, lakini mwanamama huyu tunaona kwamba akiwa ametulia anasikiliza, yaani anajifanya kama haelewi kitu. Kwa hiyo sijui itakuwa vipi kwenye series hii e bwana, leo itakuwa ni mambo juu ya mambo. Lakini huku pia tunapata kuona watu wawili hawa ambao tunajua kwamba kuna mama ambaye tunamjua kwa jina la Auntie Zai, lakini pia tunaona kwamba akiwa ametulia na Anna. Leo tunaona kwamba mamdogo akiwa anasema kwamba Bill bado hapatikani. Je, unadhani kwenye series hii itakuwa vipi? Lakini tunajua kwamba Anna naye anasema kwamba mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Diba anataka kumuoa. Je, unadhani ndoa yao itakamilika na itakuwa sawa? Maana tunaona kama mambo sio mambo. Lakini huku pia tunapata kumuona mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Juma na sio mwingine ni Mbea. Yaani leo tunaona kwamba akiwa na mamdogo na akiwa anamwambia kwamba nikikusema shida, nikikusalimia shida, je, unadhani kwamba itakuwa vipi? Lakini mamdogo anaonekana akiwa ametulia na kumsikiliza. Lakini huku pia tunapata kuona kwamba Anna leo akiwa anasema kwamba Diba anataka muoe, Diba anataka afanye naye ndoa. Je, unadhani kwamba ndoa yao inaweza kukamilika? Maana tunaona kama mambo haya yanazidi kutuchanganya na tufanya tukae njia panda. E bwana, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kama mambo yanazidi kubadilika. Lakini pia Auntie Zai naye tunaona kwamba akiwa kwenye hali mbaya, maana anazidi kuingiwa na hofu, maana anaona kwamba mtoto wake azidi kupatikana. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya azidi kukaa na huzuni sana, anazidi kuchanganyikiwa. Je, unadhani kwamba kwenye series hii ambayo inapatikana usiku wa saa 3:30 ambayo inapatikana kuanzia Jumatano mpaka Jumapili, je, unadhani kwenye series hii itakuwa vipi? Maana tunaona kwamba mambo yanazidi kubadilika, mambo yanazidi kuwa moto, sio poa. E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau wa chaneli hii, ninachokusii tu usisahau kusubscribe. Lakini pia tunaona kwamba Juma umbea hawezi kuacha, maana tunaona kwamba leo akiwa anamuigilizia, yani anamuiga mamdogo kwamba yani nikikusalimia shida, nikikucheka shida. Lakini pia tunajua kwamba lafuzi ya mamdogo hiyo inakuwa sio nzuri, ambayo inamfanya Juma anazidi kumuigilizia. Je, unadhani kwamba itakuwa vipi kwenye series hii ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha kupendwa ambacho sio kingine ni DSTV? E bwana, wewe kama ni mpenzi na mdau na kama unapenda uendelee kupata video hizi, usisahau kusubscribe. Asante.